Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja katika shule hii kwa ajili ya kuzindua madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu ambazo ziko hapa nyuma, na tumekagua kwanza ujenzi wenyewe, lakini pia kurudi kwenye nyaraka kuangalia utekelezaji wa mradi huu. Kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba serikali ilileta fedha milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi, lakini halmashauri ikatoa milioni 7 kwa ajili ya kununua samani pamoja na kutengeneza njia hizi hapa nje kwa ajili ya kupita na usalama kwa ajili ya watoto. Katika kuchambua nyaraka kuangalia matumizi ya fedha, milioni 40 ambayo iliingia kwenye akaunti ya shule kwa ajili ya kutekeleza mradi huu tumeiona na utekelezaji wake tumeuona. Lakini changamoto imekuja kwenye milioni 7 ambayo ilitolewa na halmashauri. Halmashauri imetoa milioni 7 kwa kununua madawati na meza pamoja na kumalizia ukarabati mwingine, lakini mchanganuo wake umekuwa ni mtihani kupata kwenye zile milioni 7. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kutambua umuhimu wa madarasa haya kwa ajili ya wanafunzi kupata elimu katika mazingira yaliyo bora, Mwenge wa Uhuru umepata thamani ya milioni 40, lakini lazima tujue zile milioni 7 zilifanyia nini. Na kwa sababu sasa hivi ni mapema, milioni 7 tunaweza kuifanyia utafiti na kuifahamu kwamba katika shule hii ile milioni 7 ilifanya kazi gani. Hivyo basi mhusika wa TAKUKURU asogee, kwa sababu pale hatujapata nyaraka yoyote inayohusu ile milioni 7, aidha risiti za kununua dawati na kufanya shughuli nyingine ambazo milioni 7 imefanyika. TAKUKURU, hapa kuna milioni 47 iliyotumika kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya mawili, lakini katika fedha hiyo milioni 40 imetoka serikalini na iliingia kwenye akaunti ya shule na ikajenga madarasa mawili pamoja na ofisi. Lakini halmashauri ikatoa milioni 7 kwa ajili ya kununua dawati na kutengeneza uzio huu ambao tunauona na kumalizia mambo mengine. Kwa hiyo kwa sababu Mwenge wa Uhuru haujaona ile milioni 7 thamani yake katika makaratasi kwa kuangalia risiti na mambo mengine, kwa hiyo mtu wa TAKUKURU kazi ianze sasa hivi, kwa sababu bado ni mapema, mpaka muda wa mkesha Mwenge wa Uhuru upate majibu kwamba milioni 7 iliyotumika hapa ilifanya nini na nini. Kwa hiyo kazi ianze sasa hivi, na hatuna nyaraka yote ya kukabidhi kwa sababu hatuna nyaraka yote inayohusiana na hiyo milioni 7. Kwa hiyo wale wataalamu na wahusika watoe ushirikiano kwa wahusika wa TAKUKURU ili kujua milioni 7 ilitumika kufanya nini. Tupate majibu, na kama kuna ubadhirifu wote basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa sababu madarasa haya ni muhimu sana kwa wanafunzi kwa ajili ya kupata elimu katika mazingira yaliyo bora, Mwenge wa Uhuru unazindua madarasa haya mawili kwa kutambua umuhimu wa wanafunzi kupata elimu. Lakini tupate mrejesho, kwa sababu hapa ni watu wawili watatu wanataka kutukwamisha ili tusifungue madarasa haya, lakini tupate mrejesho wa ile milioni 7 imetumika kwa ajili ya nini. Na Mwenge wa Uhuru unazindua ili wanafunzi waendelee kupata elimu katika mazingira ambayo ni rafiki.